Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Nape Nnauye amekanusha vikali tuhuma zilizotolewa na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mabere Marando jijini Dar es Salaam hivi karibuni kuwa CCM na baadhi ya viongozi serikalini wanapanga njama za kumuua katibu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa. Amesema tuhuma hizo sio za kweli na zina nia ya kuichafua serikali, kwani historia inaonyesha Dr. Slaa amekuwa akitoa tuhuma lukuki juu ya serikali ambazo mara nyingi zimekuwa zikithibitika kuwa sio za kweli. Margaret Tengule ndio mwenye taarifa zaidi.
Mimi ningewaomba Watanzania wamuulize Mabere Marando ni lini aliacha kazi usalama wa taifa.
Ni msemaji wa CCM anakutana na waandishi wa habari mkoani Dodoma na kueleza kuwa yeye anaona Chadema imekosa ajenda za maana na hivyo chama hicho kimekuwa kikitafuta tuhuma ambazo si za kweli ili kutafuta huruma kwa Watanzania.
Sasa juzi akaibuka na tuhuma zingine eti kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yake vinataka kumuua. Sasa swala la kujiuliza, kwa umri wa Dr. Slaa, kwa afya yake na kadhalika, kwa nini CCM ipange kumdhuru mzee huyu? Huu ni mwendelezo wa tabia yake ya kuzusha mambo ya uongo bila kila anapoona anachuja kisiasa. Ni busara kwa umri wake akatumia muda wake mwingi kumrudia Mwenyezi Mungu.
Nape analazimika kutoa taarifa hiyo katika makao makuu ya CCM mkoani Dodoma kwa kuwa yupo mkoani hapa katika ziara akiambatana na katibu mkuu wa chama hicho Abdulrahman Kinana yenye lengo la kuimarisha chama, kukagua na kushiriki ujenzi wa miradi mbalimbali, ambapo Jumanne wiki hii viongozi hao walitembelea jimbo la Bahi na leo wapo wilayani Chemba na kesho wataelekea wilaya Kondoa kabla ya kuelekea Arusha na Kilimanjaro. Margaret Tengule, Star TV, Dodoma.